Boda boda, boda boda, boda boda. Asanteni sana ndugu Kevin Shinchi, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya, kaimu katibu tawala, dada yangu Semwano Mlawa, Tamimu Kambona, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, diwani, madiwani wote mlioko hapa wakiongozwa na diwani mjanja, akisimama pale namuita kifua kabati. Mnamuonaje diwani? Kifua nini? Kifua nini? Maka amekamilika. Miraba 12. Miraba 10 na ngapi? 12. Wameongeza na mingine miwili, 14. Mwenyekiti wetu wa bodaboda na timu yako yote, wageni waalikwa, watoa mada, wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu zangu viongozi wa vijiji, vitongoji, pamoja na wananchi wote, kazi na utu, kazi na utu. Asanteni ndugu zangu, nataka niwaambieni jambo moja. Mtu yeyote yule, ili awe mtu, mtu ni watu. Mtu ni nini? Ili mtu awe mtu, mtu ni watu. Kweli si kweli? Yaani ukikosa watu, wewe sio mtu. Tunaelewana vizuri? Ninachotaka kusema ni nini? Boda boda, boda boda, maafisa usafirishaji na watu. Na nini? Na watu. Na kama mna watu, hakuna kitu muhimu kama kutunza dhamana uliopewa na watu hao hao. Hapo vipi? Kwa hiyo leo ndo mtajua mna watu au sawa. Lakini mimi nilichogundua kwa shughuli hii, bodaboda mna watu. Na hapa tumekuja kwa ajili ya kuchangia. Kweli si kweli? Na mimi kabla sijaja hapa nimefanya kazi yangu kama mgeni rasmi, lakini kama mtu ambaye nilishirikiana na timu yenu hapa katika kuandaa hili. Sawa? Wako watu wako hapa wamekuja kuwachangia. Baada ya kusikia mna chagizo hili, wamejitokeza kwa wingi kama mnavyowaona, wako tayari kuwachangia. Lakini kuna wengine hawakupata nafasi kutokana na majukumu waliokuwa nayo, lakini nao kwa upande mmoja au mwingine wameshiriki katika tukio hili. Tuko pamoja ndugu zangu? Na wapo wengine hata baada ya tukio hili wataendelea tena kuwachangia. Tuko pamoja? Sasa ili tuokoe muda, nitaanza na wale wasiokuwepo hapa, alafu baadaye tutawaita na wale ambao wako hapa, ili kila mmoja kwa nafasi yake aweze kuchangia na tutimize ile niliyosema kwamba kweli bodaboda mna nini? Mna watu. Sawa? Haya. Ndugu zangu, katika maandalizi ya shughuli yenu na katika kuanzisha mfuko, kuna watu ambao nimewasiliana nao wamechanga fedha kusaidieni ninyi hata kama wao hawako mahala hapa. Hiyo kazi nimejituma niifanye kama mkuu wenu, kama kiongozi wenu, kuhakikisha kwamba mfuko wenu unaanza tena, hauanzi tu, unaanza kwa kishindo. Na hawa ni watu wenu. Nimesema mna nini? Mna watu. Na hawa ni nani?
Watu wetu sisi hapa.
Sasa tuwe makini na tuishi vizuri na watu.
Tunakusikia.
Sawa ndugu zangu? Haya. Ndugu yenu RM Kyando Ndugu yenu nani? RM Kyando hayuko nasi hapa, lakini ameshachangia mfuko wenu. Amechangia shilingi milioni 5. Tunaendelea eh? Au tuishie hapo? Mna watu hamna watu? Mna watu hamna watu? Tunaendelea. Pia yuko ndugu yenu Aida ni Msigwa almaarufu Mdimi Investment, naye nimewasiliana naye, yuko safarini tena, ndo alikuwa anatua airport, nikampigia hapo hapo, amekuchangieni shilingi milioni 5. Mna watu hamna watu? Tunaendelea. Ndugu yenu mwingine nimewasiliana naye, naye ameshawachangia, anaitwa Geoffrey Mwankenja, amewachangia shilingi milioni 2. Tuendelee tusiendelee? Haya. Hapo hapo yuko ndugu yenu anaitwa Achimwene. Anaitwa nani? Achimwene amekuchangieni pia shilingi milioni 2 kupitia Achimwene Investment. Lakini pia kuna kampuni yenu hapa tena, mkurugenzi wake nimempigia yuko Dar es Salaam, inaitwa Giant Refinery. Giant amewachangia shilingi milioni 1.5. Kuna mtu anasema yeye ni GSM wa Chunya, ambaye pia ni nani?
GSM wa Chunya.
Ambaye kwa maana nyingine Matunda siye ni nani? Ni diwani wa kata ya Matunda. Sawa? GSM amewachangia shilingi milioni 1. Basupa Royal Inn huwa mnapaki pale, si ndio? Amewachangia shilingi 500,000. Mwasote Mbugani amewachangia shilingi 500,000. Ofisi ya afisa madini mkazi kwa RMO pale, na yeye amewachangia shilingi 500,000. Samora Oil amewachangia shilingi 500,000. Mbwilo na kampuni yake ya FM Oil amewachangia shilingi 500,000. CCM chama chenu kupitia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mzee wetu Noel Chiwanga, Chama cha Mapinduzi kimewachangia shilingi 500,000. Nyondo Mining, nani huyo? Nyondo Mining, si mlikuwa huko juzi eh? Mambo yake si mliyaona?
Yule tumemfuta jina la
Au ni mruke? Nyondo Mining. Nyondo, kampuni ya Nyondo Mining imewachangia shilingi milioni 3.5. Diwani ya kata ya Itewe ambaye ni nani? Focus Shinshi, diwani wa kata ya Itewe ambaye ni mwenyeji wenu mahala hapa, amewachangia shilingi milioni 1.
Chunya pazuri wapi? Wapi? Amewachangia shilingi 500,000. Diwani wa kata ya Mkola, diwani kijana kuliko wote, anaitwa Brazio Henry Chapa, na yeye pia amewachangieni shilingi milioni 1. Kutoka Sangambi kwa mheshimiwa diwani nani? Junjuru au Dangote, anaitwa Dangote, na yeye pia amewachangia shilingi milioni 1. Huyo ni diwani wa Sangambi, si ndio? Ehe. Au imetosha? Tunaendelea eh? Au tuendelee? Tuendelee tusiendelee? Haya. Nikiwa hapa alinipigia simu mtu mmoja anaitwa Joel. Sombo eh? Mimi hata jina la pili silijui. Joel Sompo. Naye kanipigia simu hapa, anasema mkuu, na mimi vijana wangu na waunga mkono, anakuchangieni shilingi milioni 2. Anaitwa nani? Bosco Saidi Mwanginde. Nani? Mwanginde, diwani wa kata ya Mbugani. Na yeye pia nimemtuma afisa wangu, amekwenda nyumbani kwake, ndo amerudi sasa hivi, alikuwa hayupo. Naye sasa hivi inakwenda kuchukuliwa shilingi milioni 1 pale kukuleteeni hapa. Wadau hawa wamewachangieni, nitakaa chini mpaka nihesabu, maana kalkuleta yangu imejam. Nimekwenda, nilipofika milioni 30 nikasoma imejam. Hapo vipi? Hapo vipi? Na bado mtaendelea kuchanga. Mna watu hamna watu? Na waulizeni, mna watu hamna watu? Mmeona eh? Hii ni dhamana kubwa sana kwenu. Ni dhamana kubwa sana kwenu. So, watu wanawapenda. Na ukitaka kujua watu wanakupenda, pata dharura au shida ndio utakapojua wa kwako ni nani. Lakini bado na watu wengine wanaendelea kukuchangieni. Boda boda. Boda boda. Asanteni sana. Sasa wakati tukiendelea kupokea michango mingine, turudi kwa wale walioko mahala hapa. Sasa mnataka nimlete nani? Ametoka. Wamenitumia ujumbe kwamba ametoka. Yupo? Kwa hiyo tusiendelee mpaka aje hapa. Haya. Boda boda wanasema hawataki chochote, wanamtaka Kenneth Mwakyusa. Hapo vipi? Hapo vipi? Haya, karibu.
Boda boda oye! Kwanza nawashukuru sana kwa sababu mkuu, nakushukuru kaka, hata hawa bodaboda nawashukuru. Pale ofisini kwangu nimeenda nimekuta barua 4, yaani maanake kwa msisitizo, yaani imebidi niahirishe kazi zangu zote nije kwa ajili ya nyinyi.
Afadhali tumekuona, afadhali tumeonana.
Wilaya akanipigia simu akaniambia, mkuu, akaniambia kijana wangu umepata barua kutoka bodaboda? Nikasema nimeipata mkuu, nakuja. Kwa hiyo ninaamini kabisa mkuu wa wilaya anawapenda sana, mpaka anawatafutia wadau wote kwa hali na mali. Mimi nisiwe na maneno mengi, naamini mnanifahamu kwa jina. Naitwa Kenneth Mwakyusa, mkurugenzi wa Ken Gold Sport Club English Medium zote, na ni mchimbaji. Niseme tu bodaboda ninawapenda, lakini elimu mliopewa na wataalamu wetu mmeizingatia kweli? Kwa hiyo hamwezi kuwa mnakimbia sana kweli. Kwa hiyo sisi tunawategemea nyie, ni taifa la kesho, si ndio? Haya, mimi nisiwachoshe sana, najua mnataka kusikia neno kutoka kwangu. Haya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nitaomba tu akaunti nitaweka kesho milioni 6.
Ongea tu mpaka baadaye, ongea tu, nakupa la
Bodaboda,
Kazi kama kazi zingine. Tunakusikiza wewe baba hapa.
tunashukuru sana.
Ndio.
Tunashukuru sana kwa nafasi ya kuweza kuungana na nyinyi kwenye hili kongamano hapa.
Asante sana sana.
Kwa lengo kubwa la kuchangia mfuko, kwa ajili ya bodaboda wa Chunya. Well, mimi naitwa Sande, ni mwakilishi wa kampuni ya Must Mineral Access ambayo tunajihusisha na uchimbaji pamoja na uchenjuaji wa madini ya kopa au shaba. Yeah, well, nisitumie muda mwingi. Kwa upande wetu nadhani tutachangia shilingi milioni 2.
Na watu hamna watu, na watu hamna watu hapo. Haya, Mheshimiwa
Hadi maaskari inua.
ametoka eh? Ayubu Omari Site. Omari Site. Omari Site naye nilimpigia simu, aliniambia angewahi kufika hapa mapema, alikuwa Mbeya, nadhani kachelewa, lakini taarifa yenu anayo, nimeongea naye kwa simu, akaniambia kwamba angewahi. Kama atachelewa akakuta tumeondoka, na wahakikishieni Omari Site Ayubu ni mtu wenu, na yule ni mtu na nini, mtu na nini, mtu na nusu. Hapo vipi? Ondoeni shaka, anawachangia kwa sababu nilishaongea naye hata kabla. Sawa? Hapo vipi? Haya, Sun Energy. Sun Energy, nikishuka hapa mkurugenzi, nitafutie namba ya Sun Energy hapa. Na Lee Oil nimempigia simu yake inaita tu, hana pa kuchomokea Elowai.
Hana pa kufanya nini? Huyo tunaye na yeye ni mtu wetu, sio? Si ndivyo ilivyo? Atawachangia. Tayari. Bado mpaka saizi hamjaona juhudi yangu? Bado mna mashaka na mimi? Mna maswali tena? Mwisho nitachangia mpaka na hili jacket. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Naomba tuendelee. Kwanza hapa niende kwa makundi kidogo. Wale watu wote wanaouza spare za pikipiki walioko hapa wako wapi? Yeyote mwenye duka anauza spare za pikipiki asimame. Hao si ndio wenyewe? Nyie si ndio wateja? Wako wapi? Au mwenyekiti kuwaalika hawa watu wa maduka? Yako maduka ni mengi sana. Wakati wao wa kutoa fungu la 10 umefika kwa bodaboda. Haya, huyo anayeimbwa awahi mapema sana hapa.
Tabia yako ni mbaya, sitaki, nimeshakuchoka. Nimekusubiri sana kizani utabadilika. Akina Fatuma Mwajuma wote wanalalamika.
Bodaboda safi, bodaboda shwari. Mimi naitwa Urasa, nauza spare za pikipiki pamoja na pikipiki zenyewe. Mimi nachangia kama muuza spare natoa 100,000 tu.
Tunaendelea eh? Haya, muuza spare na pikipiki mwingine aliyeko hapa awahi hapa haraka sana. Au hamuwaoni hapa? Wako wapi? Haya, aliyeko yote ambaye anahusika kuuza pikipiki, kuuza spare za pikipiki, karibu kuchangia wateja wako.
Bodaboda safi. Safi. Vijana wenzangu safi.
Safi.
Huu mchakato tumeuanza zamani na mwenyekiti. Mwenyekiti anafahamu. Ndio. Hapa mimi nitatoa mimi kama mimi. Mimi na mwenyekiti kuhusu kampuni tumeshafanya sana. Ndio. Lakini mimi kama nyie kama vijana wenzangu kwenye mfuko wenu nitachangia shilingi 50,000.
Asante.
Asante sana. Kuna kampuni nyingine imebaki huko? Haya, niyo supermarket anatajwa sana hapa. Niyo supermarket. Niyo supermarket. Karibu, karibu, karibu kuchangia.
Bodaboda oye! Tunashukuru kwa ukaribisho, sisi ni wageni kabisa katika wilaya yenu ya Chunya, lakini tulipopata taarifa kwa kuchelewa sana, nilipata taarifa yenu jana.
Pole baba. Pole mama. Tusamee mama toto zako.
Tumepata taarifa yenu kwa kuchelewa, kwa hiyo pia mchakato umekuwa mgumu kidogo, lakini kwa kuanza pamoja na nyinyi tutatoa kiasi cha shilingi 250,000.
Asante, tunashukuru dada, asante.
Akaunti yetu itakapokuwa tayari hiyo hela itawekwa. Karibuni sana, tunawashukuru.
Wana akaunti CRDB.
Na NMB wana akaunti mbili.
Yoyote tu, sisi hatuna tatizo.
Akaunti zipo. Wasomi sana hawa. Haya. Tunaendelea. Mnamtaka nani? Joshua ameenda wapi? Kifua kabati kaenda wapi?
Ungeanzia kule mmoja mmoja.
Anakuja, anakuja. Hatelezi mtu hapa. Lakini pia tunazo taasisi za fedha, taasisi za fedha walioko hapa, na waomba taasisi za fedha CRDB, NMB,
Wewe mwambie LATRA.
wakala mkuu nani,
Eti mjomba LATRA
wote taasisi za fedha walioko hapa.
Wewe mzee LATRA, chukua hela kwa LATRA. LATRA wale pale.
Kumbe jamaa yenu hajachanga. LATRA. Sasa haya watu tulivu. Si unajua huwa inafika mahala hata polisi naye huwa analiwa. Kweli si kweli? Yule pale naye huwa analiwa yule. Sasa LATRA. Karibu LATRA.
LATRA.
Boda boda. Boda boda. Sawa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nashukuru na mimi kualikwa kuchangia. Niseme neno moja, nitachangia. Mwenyekiti nimekuwa nikichangia vingi, anafahamu, tunashirikishana mengi. Lakini sasa tusikilizane basi. Sawa, nilipokea barua yenu juzi na ni baada ya kuisisitiza sana ije, kwa sababu tofauti sisi tuna centralization ya fedha. Kwa hiyo nilimwambia nipe barua ili niingize kwenye mfumo wetu unaitwa e-office, ichaneliwe ili wawachangie, kwa sababu nikitoa mwenyewe mfukoni sitatoa kidogo sana. Kwa hiyo nikawaombea kwenye mamlaka ili wawachangie kiasi na zingatia maokoto. Sawa, nitachukua akaunti pale, nitaweka mimi mwenyewe 150,000, alafu ya pipeline na yenyewe ikiingia tutaingiza kwenye akaunti yenu. Tuko pamoja. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, labda niwaambie, mwenyekiti alisema mna mpango wa kuanzisha SACCOS, na nafikiri ilikuwa ni wazo ambalo nilimshirikisha nikiwa kijiji fulani, na nashukuru nalifanyia kazi, na nilimwambia mkianzisha hiyo SACCOS mtakuwa mnakata wenyewe leseni zile, na mkikata wenyewe mtakuwa mnapata 20% ya kila leseni mnayoikata inaingia kwenye mfuko wenu. Kwa hiyo mtasimamia wenyewe na sisi tutawapa support hiyo. Asanteni sana.
DTO. Hatimaye umefikiwa. Mlezi sio?
Bodaboda, nashukuru sana kwa kupata nafasi hii, lakini nirejee kama majukumu ya mlezi jinsi yalivyo. Mtoto anapofanya vizuri, ina maana mlezi amefanya vizuri. Kwa hiyo niwapongeze kwa kufanya vizuri. Mimi nikiwa kama mlezi wenu, hayo yote ni mawazo ambayo tunaendelea kuwapa. Kwa hiyo kama mlezi wenu, naendelea kuchukua jukumu la kuwaongoza tufikie kule ambako tulikuwa tunakusudia. Mimi kwa kwanza natoa 200,000, lakini hapa nilipo nawapa 100,000, 200,000 nitagaiwa.
Asante sana. Lakini pia naamini mnaandika. Naamini mnaandika.
Mnaandika eh? Asante.
Anayefuata ni Mlambalala.
Hamna mjadala.
Haina mjadala.
Mlambalala haina mjadala.
Haina mjadala.
Yuko wapi? Popote alipo asakwe aletwe. Haya, ujumbe umefika, atakuja. Mwingine
Hatusahau mpaka ishe.
Subirini, Tunakwenda taratibu.
Tumemsahau kidogo jina.
Sasa mabenki hakuna. Pale ni ndio eh? Yote hiyo ni ndio. Sasa baada ya hapa niwaombe sasa, kama mlivyokaa huko, tuje hapa kila mmoja kwa nafasi.
Ni trendi nimeachika, siniposti Juma Lokole.
Haya, sasa tunaendelea. Nimepewa taarifa NMB wako mahala hapa. NMB, CRDB, NMB, CRDB. Sawa, tunaweza tukaendelea sasa. Afande Rama yuko wapi? Afande Rama umetajwa. Umetajwa. Wahi mapema sana. Wahi tuwahi. Afande Rama, wahi tuwahi.
Malaika akishuka mbinguni akasema
Haya, asanteni, asanteni. Haya, NMB ameshafika au sio huyu? Ndio huyu eh? Karibu.
Mwanzo tuliahidi 100,000, tutaongeza 100,000, itakuwa 200,000.
Asante sana. Haya, nadhani mnaandika huko CRDB kama wapo. Mlambalala hata aende wapi ili analo. Sawa eh? Haya, tunaendelea sasa. Jambo moja, kawaida ya misiba, kila msiba una nani? Una mwenyewe. Si kuna mfiwa kwenye msiba? Hata kama ulikuwa unalia ulishanyamaza, alafu anakuja mtu analia, si unaanza upya? Sasa hapa unapigwa mziki, mwenyekiti wenu anatangulia mbele na bodaboda wote. Sasa si nyie mna watu, waoneshe kwamba na nyie ni watu. Hapo vipi? Hapo vipi? Sasa mnawekewa mziki, unakuja tena unatoa kwa staili ya Katoro. Haya, DJ weka mziki sasa. Ni zamu ya maafisa usafirishaji kuchangia mfuko. Asibaki mtu, asibaki mtu.
Kama Katoro. Ubwabwa nanoga sana ukishushia na soda, vipaja paja weka viwili usinipe.
Haya, bodaboda wenzangu, bodaboda wenzangu, msiba una mwenyewe na mwenye msiba anakulia. Una buku, una jelo, una kebeni, una gwala, wewe njoo, njoo, njoo mwanangu, njoo. Kama hujawahi kufunguliwa baraka katika maisha yako, siku ya leo ndio kufunguliwa baraka. Pita hapa na buku yako.
Pita, njoo nishike mkono, ugonge tano, tia hapa alafu gonga tano.
Twenzetu sasa. Ndo tunaanza.
Karibu, anzia kule mwishoni.
Twende.
Wewe uliyekaa kwenye pikipiki njoo.
Hapa ni kama katolo tu.
Yaani unapita hapa unagonga tano, unapita.
Ila hakikisha inaingia kwenye ndoo.
Naam, ehe.
Kama katolo.
Anaanza Joseph Mwasote, MC namba 2.
Moja. Katolo. Katolo. Katolo makatibu.
Kweli kabisa, hii kama katoro hii.
Asante tajiri.
Asante sana.
Mwenyekiti Chunya mjini.
Ehe. Hii kama katoro kabisa hii.
Kanda kama kanda. Namna hiyo.
Yaani wakati mwenyekiti anakuja hapa, wale wa mwishoni kule, una buku, una jelo, una gwala, njoo uchangie mfuko wako.
Haya sasa. Twende. Panga mstari
Huu ni mfuko wa bodaboda. Huu ni mfuko wa bodaboda.
Wewe rudisha 2000.
Asante kama katoro.
Wewe chukue fedha kwenye ndoo. Rudisha.
Ehe, ehe, ehe.
Amechukua mwenzio.
Weka jelo niweke jelo iwe buku,
Amechukua hela
Asante sana.
changia kutia mkono marufuku, mchana
Wewe weka, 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 weka kama change unaomba huko.
ukija usiku sifa kubwa mukutu.
Mpe buku yake huyo. Mpe buku yake huyo.
Huku Mungu ndo dereva, sheria kujiongeza, kitwana ukapendeza, upendo sio fedha.
Boda boda, boda boda. Siku ya leo ni siku ya baraka. Leo ni siku ya baraka kwetu. Ni siku ya mtoko. Njoo upite hapa ugonge 5 na mwenyekiti wa bodaboda. Ehe, ehe, ehe.
Kwa heshima.
We DJ, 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 shikilia, shikilia DJ, shikilia, shikilia. DJ shikilia. Oya makamanda sikilizeni. Mkifika hapa, si unatia mkono kwenye sufuria. Weka pita. Sawa sawa eh? Hadi je tuendelee.
Hapo vipi? Hapo vipi? Haya, sawa. Sorry. Sasa Lambalala atatoa tu, haina shida. Nataka niwaambieni jambo moja. Yuko mdau wenu, dada yenu, mama yenu. Haya, kuna nafungua hapa, mtu anaweza akajisearch akaangalia kama kuna mtu amepoteza funguo. Singeli alikuwa mchezo mpaka funguo zinadondoka. Lakini naomba tukumbuke pia, kae kwenye rekodi, tulipokea mchango kwa ajili yenu Mheshimiwa Prisca Mahundi, mbunge wenu, lakini pia naibu waziri wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum, Mary Prisca Mahundi. Na aliposikia kuna michango hii, na yeye amewachangia shilingi milioni 2.
Shabani we Shabani, Shabani we Shabani, Shabani we Shabani, Shabani we Shabani, we piga kelele kwa Shabani.
Basi wakati tunaelekea mwishoni, nimesema hivi, hata kama ulikuwa na msiba ulishalia sana, ukipata watu wanaokuja unaanza tena, angalau na nyinyi mmeonyesha kulia, si ndivyo ilivyo? Hongereni sana. Aha. Lakini na serikali nayo inataka kulia na ninyi, sawa? Inataka kulia na ninyi, si ndio? Aha, na hapo serikali ikilia na ninyi, manake ndio tunaelekea wapi? Mwishoni. Haya, mkurugenzi, serikali inataka kulia na wananchi hawa, inataka kulia na maafisa usafirishaji. Hapo vipi? Mkurugenzi naye anataka kuja kuchangia kulia na ninyi, serikali ilie na ninyi, si ndio eh? Hapo vipi? Au tumwache? Au hana umuhimu huyu?
Afadhali nimekuona, afadhali tumeona,
Aya, aya, aya. Asanteni sana. Makusudi, makusudi, makusudi. Makusudi, makusudi, makusudi. Ukikopeshwa pikipiki pale halmashauri alafu kama ulipi. Haya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na sisi kama serikali vile vile tuna jukumu la kuunga mkono jitihada ambazo zinafanywa na maafisa usafirishaji hao. Unajua tunalo jukumu kwa vijana wetu pamoja na mambo mengine tunayofanya ikiwa ni pamoja na kuwapatia mikopo ambayo tunawapatia, lakini kwa hili ambalo wao wamekuja kulianzisha, na sisi kama wilaya tuna jukumu pia la kusapoti hili. Kwa hiyo mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya atawapatia kiasi cha shilingi milioni 10.
Hapo sasa serikali haina deni na serikali haina deni na umeona eh? Mna watu hamna watu, na serikali ni ya kwenu. Hapo vipi? Sasa nadhani mpaka hapa tumekwenda vizuri. Hapo vipi? Hamna shida, asanteni. Sasa baada ya hapa, najua muda umeenda. Ninachowaomba waliokuwa wanafanya hesabu kule, itapigwa singeli hapa, watu tusherehekee hili jambo, wakati na kule wanafanya mahesabu. Sawa ndugu zangu, tuelewane. Fedha hizi zinawekwa kwenye akaunti. Naomba mnisikilize vizuri. Fedha hizi zinawekwa kwenye akaunti. Ndio maana nimesoma hapa fedha zaidi ya shilingi milioni 30 nimesoma hapa. Na nimewaambia kwamba nawatumia akaunti. Watu wote wako wanasubiri na simu zao waingize miamala, yani naanza kusoma. Sawa? Aha. Karibu, karibu jukwaani. Vijana hawa wamekuulizia.
Boda boda, boda boda. Tumemwelewa mkuu wa wilaya, tumemwelewa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, tumemwelewa mkurugenzi mtendaji. Mmeelewa eh? Asanteni sana. Sasa mimi nilienda huko kwa ajili ya kwenda kusogeza burudani nyingine. Si mnajua kuna burudani leo hapa? Msiondoke. Msiondoke, tumeenda kusogeza burudani, mambo yamekaa sawa. Sasa burudani iko kwenye viwanja hivi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, burudani iko kwenye viwanja hivi kwa ajili ya kutoa burudani kwa bodaboda leo. Sasa kwa kuwa zoezi ni moja, zoezi ni uchangiaji. Baada ya hapo tumesikia nasaha za mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, tumesikia mkurugenzi mtendaji, tumemsikia mheshimiwa mkuu wa wilaya. Jambo lililobaki ni sisi kwenda kuyafanyia kazi, si ndio? Wanasema saizi mkurugenzi, mheshimiwa mwenyekiti, barabara nyingi zinafunguliwa mtaani mwenyekiti, wameanza kuweka matuta makubwa. Niwaombe ili matuta yale yasiwepo, yale matuta makubwa, tutoe huduma kwa uwepesi, yani tusikimbie sana. Unajua kila mmoja anakuwa na hofu kwa sababu barabara inatumiwa na watu wengi, si ndio jamani? Tuwe taratibu tu, kwa sababu hizi biashara zisitukatishe sisi nini kwenye mipango yetu, si ndio jamani? Kwenye mipango yenu na mimi ninakuwepo. Unajua na mimi ni mwanachama wa kijiwe cha Miami. Wale watu wa Miami wako wapi?
Mimi ni Mheshimiwa Mkuu, mimi ni mwanachama wa kijiwe cha bodaboda Miami. Na bodaboda Miami, sababu ya kuitwa Miami pale ndio ilikuwa baa ya Mheshimiwa Joshua Ngilile Mlambalala. Sasa tuliachana na vinywaji, Miami imebaki inaenziwa na bodaboda. Na mimi nitawachangia shilingi milioni 1.
Asante sana, asante sana. Hapo vipi? Hapo vipi? Ya, nilikuwa naendelea. Kwa hiyo fedha hizi zitakuja kuwekwa kwenye account. Mnayo account ya CRDB, mnayo account ya NMB. Fedha hizi zinakuja kuwekwa kwenye account. Tunaelewana vizuri? Niwaombe jambo moja muhimu sana. Bodaboda ni jumuiya, ni jamii. Wakati naongea na mwenyekiti wenu aliniambia kwamba mko watu kati ya 2500 mpaka 3000 kwa wilaya nzima. Tunaelewana vizuri? Kitu cha kwanza kabisa, mjisajili muwe wanachama hai, sababu ambaye atakuwa nje ya chama hataweza kunufaika na kile ambacho kimepangwa katika jamii hii ya maafisa usafirishaji kupitia mfuko huu.
Nakuelewa sana mimi.
Tunaona vizuri? Mkawafikishia salamu wale wengine ambao hawako mahala hapa kwamba kinachotakiwa ili uweze kunufaika na mfuko ni lazima kwanza uwe mwanachama. Tunaona vizuri? Na hapa nazungumza, kuna mengine hayatakuwa ombi, yatakuwa ni maelekezo yanakwenda kutekelezwa. Ili mfuko uwe endelevu, sisi tutachangia kwa kiasi tutakachoweza kuchangia. Na hapa nimkumbushe na nimwambie mwenyekiti wa halmashauri, madiwani wote wilaya nzima wakachangie huu mfuko. Hapo vipi? Madiwani wote nawapongeza sana.
Umezaliwa na nani wewe baba wewe? Aisee, Mungu akulinde sana.
Wako madiwani ambao tangu tumeanza wameshachangia, tena karibu madiwani wote wamechangia milioni moja moja.
Wewe ndio mtu.
Tunaelewa vizuri? Ni maelekezo yangu sasa kwamba madiwani wote wawachangie hawa maafisa usafirishaji. Nikisema hivyo nina maana lazima twende huku na huku.
Sawa.
Hapo vipi? Lazima twende huku na huku, si ndivyo? Madiwani wote wakachangie mfuko huu, sababu hawa ni wananchi wao, wanatoka kwenye kata zao, wanatoka kwenye vijiji vyao na vitongoji vyao. Na madiwani hao hao ni wenye viti wa kamati za maendeleo za kata. Maendeleo ni pamoja na haya, kwa hiyo wakachangie. Nadhani hilo tumeelewana vizuri.
Nielewa mdogo wangu. Ndawaelekeza polepole nyumbani.
Sasa tunakuja kwenu.
Mimi ndio nashika.
Nilisema mengine yatakuwa ni maelekezo ya kwenda kutekeleza ili mfuko uwe endelevu.
Nyumbani ndio
Mfuko uwe endelevu, kwanza mjisajili mwe wanachama, na mtakuwa na utaratibu wenu wa vikao ambavyo vimeratibiwa kwa mujibu wa katiba yenu, na lazima muwe na katiba ndiyo itakayosema kipi ni kipi na kipi sio kipi. Tunaona vizuri eh? Kwa hiyo na muijue, sio kwamba inajulikana kwa viongozi nyote, muijue. Ujue kwenye katiba ile haki yako ni ipi na wajibu wako ni upi. Sawa? Haki iende na nini? Na wajibu. Kwa hiyo kila mtu ajue haki yake ni ipi na wajibu wake ni upi. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo kitu cha kwanza tukajisajili tuwe wanachama hai. Tukimaliza hapo, kutakuwa na mchango ambao kwa mfuko lazima uchangiwe kila mwaka, lakini mtachanga mara moja kwenye mfuko huo. Sawa? Kwa mwaka mzima mtachanga 20,000 kuchangia mfuko wenu. Tukianza na mwaka huu, haya mengine tumeshafanya, si tumemaliza? Si mlikuwa mnarusha kama katoro eh? Sasa hiyo imefanya nini? Imeisha hiyo. Sasa tunakwenda ili tuthibitishe wanachama wetu, ni pamoja na kulipa ada ya kila mwaka shilingi 20,000. Lazima mchangie, tukianza na mwaka 2026. Kama mtakuwa watu 2,000, manake mkichangia wote mtapata shilingi milioni 40. Mimi nishafanya hesabu, yaani nawaambieni hapa, yaani ninyi ni matajiri wanaotembea. Mkiwa watu 3,000 Mkachanga nyote 20,000 20,000, manake mnakuja kupata milioni 60. Padogo hapo? Padogo. Ndio maana kwenye risala yenu mlisema ninyi si watu ambao mnahitaji kuhurumiwa, ni watu ambao mnahitaji kuwa supported kwenye fursa. Mojawapo ni pamoja na hili. Ndugu zangu, 20,000 kwa mwaka mzima itakushinda? Itakushinda. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ili tuwe na uwezo na mfuko wenye uwezo mzuri wa kumsaidia mtu, tujisajili tuwe wanachama, lakini la pili tukalipe kila mwaka, tuwe tunahakikisha kwamba tunaweka 20,000. Hapo vipi? Na hapo ndio haki yako ya kuhoji hata mfuko unaendeshwaje. Yule ambaye atakuwa hajalipa, maana lazima tukubaliane na iingie kwenye utaratibu huko. Ambaye hajalipa, akiwa hajalipa hana haki ya kupewa huduma kwenye mfuko ambao yeye hachangii. Maana kuna vitu viwili, kuna kutokuwa mwanachama kabisa, yani huyo hatumhesabu, lakini kuna na mwanachama ambaye anakiuka taratibu za chama, naye huyo akipata shida, kwa mujibu wa mwongozo wetu, huyo anakuwa si mwanachama hai. Na naona vizuri. Kwa hiyo ujumbe huu naona wengine wanarekodi, na muifikishe hivyo hivyo, umfikie kila mmoja kwamba mfuko umezinduliwa, hesabu iko inafanyika huko, tutapata majibu. Lakini kinachotakiwa hapa ni kujisajili mwe wanachama hai. Uongozi wenu mimi naupongeza, umeanza vizuri sana. Ndio maana hata walipokuja kwangu mimi niliwaambia mimi na nyie mpaka hatua ya mwisho.
Hadi kiama, hadi kiama.
Tumeshirikiana vizuri, tumesimamia vizuri.
Sisi na wewe hadi kiama.
Nimewasiliana na viongozi wenu mpaka jana nafikiri kwa saa 6 usiku. Tunaendelea kupanga na kuratibu shughuli ya leo.
Tunatoa mwezi wa kwanza 10,000 na mwezi wa 6 10,000.
Kwa hiyo mimi niwashukuru kwanza wadau wote mliochangia.
Sema hapa tena mwezi huu wa 8.
Naomba kwa kweli tuendelee hivyo hivyo, na hii ndiyo Chunya tunayoitaka. Rais alishatuambia ifikapo mwaka 2030 anataka aache tabasamu. Aache nini? Tabasamu kwa Watanzania. Tabasamu hili lianze na Chunya. Ninachoomba kwa viongozi, hii ni dhamana mmepewa ya kusimamia wenzenu. Watu wote hawawezi kuwa viongozi, lazima wapatikane wachache miongoni mwenu. Tuwaongoze hawa watu vizuri, tuwasimamie vizuri. Mfuko huu natamani uwe mfuko wa mfano, sio kwa Chunya wala sio kwa Mbeya, uwe mfuko wa mfano Tanzania, uwe mfuko wa mfano wa bodaboda Tanzania.
Tokea Mungu kasema utazimia hapa nikabaki mimi.
Natamani nione watu wengine kutoka watokako wanafunga safari kuja kujifunza maajabu tunayoyafanya sisi Chunya kupitia mfuko wetu huu.
Yaani itokee Mungu kapa usingizi dakika 5.
Mwisho, mfuko huu umeshaanza kwa hatua hii tulipofikia. Yafuatayo yazingatiwe. Moja, pale kuna mlezi wenu yuko pale, lakini pia halmashauri yuko mwanasheria. Unaona vizuri? Tunao wanasheria halmashauri. Lakini tatu, kuna bwana mmoja amevaa suti nyeusi pale na miwani ikipigwa na jua inakuwa nyeusi. Huyu jamaa huyu, naomba usogee tena upande na hapa.
Huyo yaani ameweka mwenye ndoo huyo. Hatujamuona ya kusema hivi kama hivi. Yaani
Huyu ni hatari eh? Na miwani yake ya FBI. Ehe. Kwanza wewe jitambulishe kabla sijakupa jukumu.
Boda boda. Boda boda. Makusudi, makusudi, makusudi. Hongereni sana kwa kuzindua mfuko wenu. Hili ni jambo jema na la baraka sana. Mimi kwa majina naitwa Francis Michael Kisoma. Mimi ni kamanda wa TAKUKURU, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wilaya ya Chunya.
Kamanda TAKUKURU wa kuzuia kupambana na magendo.
Sasa kwa ridhaa ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba mchukue na namba yangu, kwa sababu nyinyi ni wateja wangu muhimu sana na mimi ni mtetezi wenu muhimu sana. Kwa hiyo lazima tuwe tunawasiliana.
Achukua namba.
Najua changamoto mnazokumbana nazo kwenye biashara yenu, kwenye mahangaiko yenu, tuwasiliane.
Sasa usipokee simu. Usipopokea simu unampigia huyu.
Sisi ni vivuruge vya rushwa. Kwa hiyo ukinipigia mimi, usinipigie baada ya kutoa, nipigie kabla hujatoa niivuruge.
Maana usipopokea anampigia huyu.
Sawa? Haya, namba yangu ya simu 0738 150 139, 0738 150 139. Hiyo piga wakati wowote, saa 24 iko hewani. Naona kuna watu wanabipu hapa tayari, nimeipata.
Ya kwangu hiyo, we mzee.
Asante sana mheshimiwa.
Save namba hiyo ya brigadia hiyo hapo.
Baada ya hapo nampa na jukumu hapo hapo
Save namba hiyo. Save namba hiyo. Hiyo ya kwangu hiyo.
huyu bwana kama alivyojitambulisha, yuko mwanasheria wa halmashauri, lakini pia na mlezi wenu ataungana na timu ya viongozi wenu kupitia kanuni, miongozo na katiba yenu kuhakikisha kwamba inakaa vizuri.
Ya kwangu hiyo. Wage makini. Save namba hiyo. Yule
Sawa ndugu zangu, tumeamua kusaidiana. Sasa tuwasaidie kwanza mambo yanyoke kuanzia kwenye makaratasi. Hapo vipi? Tunanyosha kuanzia kwenye karatasi, alafu ndo tunakuja kwenye vitendo. Hapo vipi? Kwa hiyo mwenyekiti, hii ni timu ambayo mtashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba mnaweka kanuni na taratibu na miongozo na katiba nzuri ya kuhudumia hawa ili mfuko huu usije ukafika mahala ukayumba. Hapo vipi? Si sawa ndugu zangu? Naona hilo tukwenda vizuri. Asante sana. Ndugu zangu, kazi ya bodaboda ni kazi kama kazi nyingine. Hii ni ajira.
wewe angalia
Naomba niwaulize swali moja. Wale ambao ni darasa la 7 wanafanya kazi hii, naomba wanyoshe mikono. Darasa la 7 wanafanya kazi hii. Ehe, sawa. Nyosheni mikono vizuri. Aha, shusha. Wale ambao wamemaliza form 4 mpaka form 6 wanafanya kazi hii, nione mikono yenu. Form 4, form 6, nyosheni mikono. Naona eh? Ah, shusha. Kwa hiyo kazi hii ni kazi ambayo inaajiri watu wa aina zote, wa elimu zote. Kuna watu wana degree hapa. Haya, si mmoja huyo hapa. Tena hapo ni kwa haraka haraka. Sasa kazi hii ni ajira kama zilivyo ajira nyingine. Nafahamu wako vijana wamesoma, wana diploma, wana degree, wanafanya kazi hii ya bodaboda. Na kwako wengine wamefanya hii kazi, ukimuita kwenda kuajiriwa hataki tena kuajiriwa. Kwani waombe tukaheshimishe kazi hii ya maafisa usafirishaji, tukaiheshimishe, tuwe waaminifu, tuwe waadilifu kwenye maeneo yetu ya kazi. Hapo vipi? Na nimewaambia tangu mwanzo, ninyi mna nini? Mna nini? Ninyi mna nini? Sasa pia na watu hao mkawaheshimishe. Sawa? Ninyi ndio mnaobeba taarifa zote za wilaya nzima. Hivyo mnalijua hilo? Taarifa zote za wilaya nzima ziko kwenu. Kuna bwana mmoja alikuwa anakwenda kuchumbia mahali. Wakati amekwenda kule akamwambia usihangaike. Ukitaka kupata mke mzuri uliza bodaboda. Hapo vipi? Alikosea? Sehemu salama eh? Kaambia bwana, wewe ukitaka mchumba nani, anza kwenye kijiwe cha bodaboda pale, watakupa mke na mtaishi dumu daima. Hapo vipi? Kwa hiyo ndugu zangu, narudi tena kuwashukuru sana kwa nafasi hii, kwa ushirikiano huu, na huu ni mwanzo. Bado kuna orodha ambayo waliileta hawa, Na mwenyekiti, muendelee kufuatilia michango hii. Ni baraka tumetoa kama kuanza tu, lakini michango endelee kufuatiliwa kama watu ambavyo tumewaomba, kila mmoja achangie ili azma yetu iweze kutimia. Baada ya kusema haya, mimi naomba mniruhusu nikae. Kama Nei wa Mitego yupo wakati tunahesabu na kuweka kumbukumbu sahihi, kwa nini asipande jukwani?